Ni Joshua yule Mwisraeli. Na unajua Joshua kwa Biblia aliongoza watu wakafika Kanaani. Hapa Kenya naona tuko na kina Moses, wale ambao wako na mahasira mingi sana.
Yaani nataka kuongea.
Hii mambo ya siasa. Yes, hii mambo ya siasa ni mambo ngumu sana tusipoelewa vizuri. Unajua mwanasiasa anaweza ongea kila anataka. Mwanasiasa anaweza ongea anything, sababu siasa ni interest. Siasa inakuanga interest. Kwa hiyo ile kitu inafaa our members wajue wa hii bunge ya Donholm. Hata ukisikia mtu fulani anaongea hivi, usiingie kwa akili yake uanze kusema amepangia mtu mwingine. Hiyo inakuanga ni makosa kubwa sana. Mimi namwambia ukweli na ni ukweli mtupu. Ukweli mtupu. Hii mambo ya kusema ati one term hakuna, one term is real. One term is real countrywide. Even Ruto mwenyewe anajua one term is real. That's what I can say and I can assure you 100%.
Inavika vatono.
Even one of his friends wanasema ya kwamba kuimpeach Rigathi Gachagua ilikuwa makosa kubwa sana.
Nitelete madam wa
Nani amesema hiyo?
For one, si ati huyu president tuko na yeye, na hiyo ni kitu inajulikananga. Once siasa, hata kama nimekuchukua kama wewe ndiye deputy wangu, na tuende tupige kura, tupigiwe na wananchi na tushinde. Nataka niwaelimishe kidogo ndio mjue siasa ni nini. Na muache kutumiwa Wakenya.
Acha hawezi kutumiwa.
Waache kutumiwa, mnatumiwa vibaya.
Anatumia watu vibaya.
Mnatumiwa vibaya.
You cannot educate us.
Wacheni hata serikali zile zote zimepita, zimekuwa zikitumia Wakenya vibaya.
Gachagua anaendesha ukabila mpaka ng'ambo.
Wacheni niwaambie ukweli. Na kama mnaona, kama wewe unasikia umeshiba, utashibia wale wengine. Wacha kushinda ukisema mimi nasema ukweli.
Sasa Gachagua ameshibia nani?
Gachagua kuna machungu mpaka ng'ambo. Unaenda out of order.
Wacha niongee.
No, Mr.
Wacha niongee, mimi naongea.
Speaker, ako out of order because
Siasa ya kwa wacha no, ya kwamba mimi sitaki point of order sababu mmeongea sana. Mimi nataka niseme hivi.
Watu wamelipwa ndio hao wawili.
Wacha mimi nataka kusema hivi. Si ati hata huyu president tuko na yeye hajawahi kosana na the former president. Kwanza wacheni niwaambie, wakati waliingia first time walikosana. Na Uhuru akavumilia. Hakutaka kuimpeach, hakutaka kuimpeach president anakuanga na power.
hakuwa na power.
Hakutaka kuimpeach deputy president sababu ya kufikiria 2017.
Hakuwa na wabunge.
Unaona? Sasa huyu tuko na yeye alikosea kuimpeach Gachagua. Huyu tuko na yeye alikosea kuimpeach Gachagua. Kwa hivyo kama angekuwa anataka kupita mara ya pili, angeweka Gachagua tu, avumiliane tu na yeye. Avumiliane na yeye vizuri sana.
Yaani kura ya Gachagua ni moja.
Saa hii nawaambia hivi, Wakenya kama hamjawahi jua, wale wengi wanga wanaenda na sympathy. Hata Ruto alipigiwa kura sababu ya sympathy. Si ati ni mzuri. Hiyo ni kitu nataka niwaambie kuanzia ukweli. Kuanzia leo I mean. Hata huyu Ruto alipigiwa kura sababu ya sympathy. Vile alipigiwa na unaona aliimpeach Gachagua akiwa quarter stage ya hii uongozi wake.
Quarter term, one term MP.
Ndio naona Wakenya wengi na yenyewe economy sio mzuri ya Kenya.
One minute, one minute.
Economy sio mzuri ya Kenya. Najua mtanipea 1 minute sababu mko pande ya serikali, lakini nitaongea na tutakimbizana na nyinyi kimbi kimbi.
Hapana, kila mtu anataka
Tutakimbizana vizuri sana nikiwaambia ukweli. Mimi sitawavumilia. Ati mnadanganya Wakenya wengine hapa ati yo Kenya iko hivi na hivi na hivi na hivi. Kazi sijasema wanaitwa aje?
Sasa ya danganyi.
Gen Z.
Ya danganyi.
Si ati kazi wanakataa. Lakini kazi hata wale wameweka biashara saa hii wanalia. Hakuna mtu anaweka biashara anakaa.
Nani analia na klabu inajaa?
Mtu anasema wale wacha nikwambie the few,
Swali, nani analia na klabu inajaa?
Wanapenda kuwekwa sana wewe.
the wengi. Wachana na mambo ya clean.
Wana adabu.
Wachana na mambo ya clean nikiongea.
Mimi niko na data.
Na ndio naona tuko na akina kama Sifuna. Wale watu wanajua ni nini inasumbua Wakenya. Tuko na watu kama Bui, wale wanajua ni nini inasumbua Wakenya. Tuko na watu kama Babu Owino, wale wanajua ni nini inasumbua Wakenya. The few wale wanashiba kwa tumbo zao, hawashughulikii mambo ya Wakenya wale wengine.
Angalia time.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, Speaker, wacha niongee.
Hapana.
Niko na hapo time yangu, wacha niongee.
Ongea masaa.
Najua mtanipinga sababu mnataka tukue kwa serikali ile itatufinya. Na kama wewe umelipwa, na kama wewe umelipwa ndio ukuje kudanganya wa Kenya.
Hapana, speaker, the member cannot control the parliament. You are the speaker.
No, kama mimi ni member, mimi ni member wa bunge.
Hey.
So mimi nasema hivi.
Lakini hawezi control bunge. Hata mimi nimekatazwa.
Mimi nasema hivi. Kama Mnasema ati mnadanganya Wakenya hapa hakuna one term. One term is real. Huyu president anaenda. Asante. Na Kalonzo ndiye atakuja kutoa Ruto asubuhi na mapema.
Sasa huyu amepotea.
Asubuhi na mapema. Asante sana.
Asante sana.